Nimepata Medadi anakanusha baadhi ya mambo, lakini amekubali baadhi ya mambo.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa, nikanukuu kila alichokiwa anakiongea nikakinukuu.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Sasa alichokiongea Medadi nikawa namsikitikia kidogo.
Okay.
Jambo la kwanza akazungumza akasema, kudai ufalme kuhama kutoka Israeli kwenda taifa lingine, hiyo ni madai ya kishetani.
Okay.
Sawa, hiyo ni madai ya kishetani inayowaongoza Waislamu.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay.
Unaona hayo maneno?
Ndio.
Ndio jambo lake la kwanza. Madai ima fikra ya kusema kwamba ufalme unaweza ukahama, unatoka Israeli, unahama penginepo ambako si Israeli, unaenda kwa taifa lingine, hiyo ni madai ya kishetani.
Ndio. Sawa sawa.
Na wewe ulikuwa unamsikiliza anapokuwa anaongea.
Kabisa.
Alipozungumza hivyo alikuwa ananipinga mimi ambaye nilisema kwamba ufalme wa Kiisraeli ulihama kutoka Israeli ukaenda penginepo, kwa sababu yeye mbeleni huko katika kipindi cha nyuma alikuwa amekataa kama haiwezekani, Waisraeli hawawezi kunyang'anywa ufalme wao kamwe, hata wafanye madhambi aje, Mungu atakuwa anawakataa tena anawarudia, anawakataa, hawawezi kunyang'anywa ufalme hata siku moja.
Ulihama kutoka Israeli ukaenda. Ndio. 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 Okay.
Mimi nikakosoa pale, nikamwonyesha kama mbona ufalme ulihama, nikaonesha ushahidi.
Ndio. Okay.
Na bahati mbaya ima nzuri, hakuna ambako nilitoa kwa ushahidi namna ufalme ulivyohama kwenye kitabu cha Biblia.
Ndio. Ndio.
Yeye alipagusa, hakugusa hata fasi moja, kwa sababu nimenukuu kila alichokuwa nakiongea, kwa sababu sikusema kusema tu kwa kinywa, niliongea kutokana na vitabu vilivyokuwa vinaongea na vikathibitisha kabisa kwamba ufalme umehama kutoka Israeli.
Okay. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa yeye kwa kupinga akasema haiwezekani. Sasa haiwezekani, mbona nimetoa maandiko chungu nzima na simulizi ulikuwa shahidi, ufalme unatoka.
Okay. Ndio. Okay.
Unaona bana, unatoka.
Okay.
Sasa anapokataa anakataa tu kwa kulinda imani, lakini hakatai kielimu.
Maandiko yale lakini aliyasoma ya kusema ufalme unahama huko kutoka Zaburi, Isaya, Mathayo kule Luka, kote huko tulisoma kuhusiana na yale maandiko aliyatoa.
Andiko niliyoitoa mimi ya kuthibitisha kwamba ufalme umehama, hakutoa hata moja, hata moja hakutoa.
Ndio tuliyasoma. Ndio tuliyasoma. Labda inawezekana hujazifikia video lakini ametoa.
Nimeifuata mimi nakuaga nafanya hivi, anapoongea nakuaga naandika kila kapointi, kila kapointi.
Okay.
Nilitoa aya, tizami aya yani hiyo. So unaona aya zote hizi nimeziandika, aya zenye mimi nilisema, kisha yeye anazipinga, analeta ufafanuzi tofauti na ufafanuzi wangu, nimeandika hapa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini kuhusu zile aya nilizozitoa mimi za kuonesha ufalme ulihama, hakugusa hata moja, ila yeye aligusa sababu ya ufalme kutokuhama
Okay.
kwa kuonesha kama mimi nilikuwa na uelewa mbovu.
Sawa.
Yeye akatoa sasa maaya, ndio hizo ambazo uko unasema.
Sawa.
Alitoa maaya za kuonesha kama ufalme hauwezi ukahama, na hizo aya alizozitoa hazithibitishi kama ufalme hauwezi ukahama, bali iliongea uokovu na agano ya wana wa Israeli.
Okay. Okay. Sawa.
Haikuongea kama ufalme hauwezi ukahama. Kitu kama hicho Biblia nzima hakuna.
Sawa.
Lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Sawa.
Katika Mathayo 21, 43, 44.
Sawa, 43 anasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake, naye angukaye. Okay, hii hapa sawa.
Unaona bana?
Ndio.
Sasa anaposema kwamba mafunzo ya kusema ufalme hauwezi ukahama Israeli, na mwenye kudai kwamba ufalme umehama unatoka Israeli, basi hiyo itakuwa ni mafundisho ya kishetani.
Ndio. Okay.
Sasa Yesu mwenyewe huyu anasema.
Yesu mstari wa 42, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni penu.
Malizia.
Machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Nakumbuka tulivyofanya mwanzo na wewe kipindi, tukaenda kulitafuta hilo taifa lingine ni lipi kwa kutumia maandiko. Lakini hata na Meda na yeye tumerudia tena, na yeye kasema hilo taifa sasa tumeenda kusoma katika vitabu vile vya Paulo kwamba hilo taifa lingine, kwa sababu hata mimi nilimuuliza, kwa hiyo hilo taifa lingine ambalo wamepewa ni lipi? Akasema wamejumlishwa watu wote pamoja sasa, kwamba hakuna Muisraeli, hakuna Myunani, hakuna Mgiriki, wote sasa ni taifa moja, ambao hamkuwa Israeli nao ni Israeli, ambao sasa mmepokea ahadi ya Ibrahimu na nyinyi mmekuwa wana wa Ibrahimu.
Kwanza kabla ya kwenda katika uongo huo, kwa sababu hayo maneno ni imani ya Kikristo, sio itikadi ya Biblia.
Ndio. Okay. Sawa.
Lakini kabla tujaenda huko, lakini sinaonekana sasa Israeli ufalme unatoka.
Si unawaondoka?
Ndio nilimuuliza hilo swali la kwamba sasa ufalme si unaondoka Israeli unaenda taifa lingine? Akasema kwa maana ya kuondoka ni adhabu, lakini sio kwamba unaondoka kwamba unapewa kuna taifa la kijiografia unapewa.
Ndio mawazo sasa hiyo.
Okay, akasema tumalizie kwa mstari huu hapa. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawanenea wao, kwamba aliposema ufalme wenu unaondoka Israeli hakumaanisha kwamba ile Israeli jiografia ile au wale watu wote. Alikuwa anawalenga wale Mafarisayo na waandishi ambao hasa ndo alikuwa anawalenga. Anavyowaambia pale alikuwa anawaambia wao kwamba unatoka kwenu nyinyi. Sasa anamaanisha Mafarisayo na waandishi, sio wale wa Israeli, kwa sababu wapo Waisraeli wengine mbona walikuwa wanamfuata.
Atakuwa ni mwongo.
Okay.
Kwa sababu hayo maneno anayoyasema hayo ni akili yake. Kwa sababu hao unaowataja hapo ni Wayahudi, ni Waisraeli.
Okay. Ndio.
Tukirudi ku 23:37, Yesu anajumlisha ni Israeli nzima, nyumba yenu inabakia ukiwa, watakuwa tu ni Mafarisayo. Maanake ni Israeli nzima.
Okay.
Kwa hiyo ufalme unapokuwa unahama unatoka, inakuwa inajumlisha taifa la Israeli.
Okay.
Wanakuwa wananyang'anywa ufalme. Ili upate kugundua hilo, anzia 33.
Ndio. Okay, hapa hapa mstari wa 33.
Hiyo hiyo uanzie juu yake 33.
Anasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa kuvuna matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine kuliko wa kwanza, wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue tuutwae urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima?
Naam.
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Tayari.
Okay.
Sawa? Mimi sitaki niende kwa ufafanuzi ninaotaka mimi.
Okay.
Medad anachokiongea, anaongea mambo ya imani.
Okay.
Haongei mambo fahamu za kitabu.
Okay.
Yesu anaanzia juu. Anasema kulikuwa bwana mwenye shamba la mizabibu.
Okay.
Alitengeneza shamba yake vizuri, alipomaliza akapangisha wakulima wamlimie shamba yake vizuri.
Okay.
Yeye akasafiri. Kule alikosafiri ikafika wakati wa msimu.
Okay.
Akatuma watumishi kwa wale wakulima waende wampe matunda ambao wamekwisha lima, wampelekee bwana mwenye shamba.
Ndiyo.
Wale watumwa walipofika kwa wakulima, wakulima wakawaua, wengine wakawapiga, wengine wakawapiga kwa mawe.
Okay.
Sawa? Kule bwana wa shamba anasubiri matunda, anakosa, hawaoni watumishi wake.
Ndiyo.
Akatuma wengine hivyo hivyo kwa wakulima, wakawatendea hivyo hivyo.
Okay.
Mwishowe akamtuma mwana, na mwana naye wakamtenda hivyo hivyo kama walivyotendea wengine.
Okay.
Ufuate hapo, uzingatie hapo simulizi.
Ndio.
Uzingatie hapo simulizi.
Okay.
Wakamtendea hivyo hivyo huyo mwana.
Sawa sawa.
Sawa. Ndio Yesu sasa anauliza hivi chini. Hivi kwa kuwa hawa wakulima wanamfanzia Bwana kitendo hiki, atakapokuja atawatendaje? Kabla tujaenda chini, ukitafsiri hayo maneno utakuta kwamba ni nyumba ya Israeli.
Okay.
Mungu anasema, Yesu anasema kwamba Bwana wa shamba la mizabibu. Ukisoma ufafanuzi, anayekusudiwa hapo ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Anayekusudiwa hapo ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ehe, ndiye mkusudiwa, ndiye Bwana wa shamba la mizabibu.
Okay.
Sawa? Wakulima ni wanani? Wakulima ni wana wa Israeli walioanzishwa kupewa agano kwa ajili ya kupeleka maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Wakulima ni wana wa Israeli. Wale watumishi ambao yule bwana alikuwa akituma kwa hao wakulima walikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na kila kitu ninayo andiko.
Sitaki tu ni tuzamie hapa sana.
Sawa.
Nataka tuchambue maneno yake moja baada ya nyingine.
Sawa.
Sawa? Wale wakulima ni wana wa Israeli na wale watumishi ambao Bwana alikuwa akituma kwa hao Waisraeli walikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa Yesu anasema wale watumishi wa kwanza walipingwa na hao wakulima. Maana yake manabii wa kwanza walikataliwa na wana wa Israeli.
Ndio. Sawa sawa.
Watumishi wa pili wakakataliwa hivyo hivyo na wakulima. Maana yake manabii wa baada ya hapo tena walipokuja wakakataliwa na wana wa Israeli.
Okay.
Sawa. Mwishowe ule bwana akamtuma mwana akasema labda watamstai, watamheshimu, ni mwana, hawatamtendea vibaya, watampokea na kumsikiliza na kumpa matunda apeleke kwa Bwana.
Sawa sawa.
Lakini naye wakamkataa hivyo hivyo kama walivyowakataa manabii wengine.
Okay.
Ule mwana anayelengwa hapo ni Yesu.
Okay.
Ikiwa na maana kwamba tangu manabii wa kwanza na manabii wa kufuata mpaka kufika kwa Yesu, wana wa Israeli wamewakataa wote. Hawalengi waandishi, hawalengi sijui Mafarisayo, wana wa Israeli wote kwa jumla.
Okay.
Yesu analenga ni nyumba nzima ya Israeli. Sasa sikiliza, Yesu ameuliza kwa 40 sasa na mbili.
Ndio.
Soma.
42 anasema, na akawaambia hamkupata kusoma katika maandiko jiwe?
Anza 41.
Wakamwambia atawaangamiza vibaya. Tuseme 40. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima?
Hapo sasa ndio Yesu anawauliza. Si mnaona hii mfano ameshatoa.
Ndio.
Manabii walikuja wanawakataa. Manabii wa kufuata wanawakataa. Na mimi nimekuja wananikataa. Swali, huyu bwana kule anasubiri, haoni watumishi aliowatuma wanamletea matunda yake. Mwenyewe atakapotoka kule anakuja kwa hawa wakulima, atawatendaje hawa? Nini atafanya kwa hawa? Sikiliza majibu ya wanafunzi wake. Twende kazi.
Wakamjibu wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake.
Hapo sasa simulizi. Wanafunzi wakajibu, atawatoa awaangamize na kuwatoa, kisha apangishe wengine. Apangishe wengine. Situishapata wakulima ni Waisraeli, ni nchi ya Israeli na watu wake ndio waliopata hiyo bahati, lakini waliikataa kwa kukataa manabii.
Ndiyo.
Wakamjibu Yesu, huyu bwana atawaangamiza hao wabaya. Wabaya gani? Wana wa Israeli walivyowakataa manabii, atawaangamiza, kisha apangishe wakulima wengine. Bimaana taifa kama Israeli lingine tofauti na Israeli, Mungu atalipangisha, sio hawa. Hawa wameshakosea. Mungu atapangisha lingine tofauti na hawa. Lakini Yesu hapo hajajibu.
Okay.
Walipomaliza kumjibu Yesu, sikiliza majibu ya Yesu.
Yesu 43 anasema, Yesu akawajibu 42 akasema, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu.
Unasikia Yesu anajiingiza na yeye, sio ni ajabu machoni penu. Hakusema penu, petu, na yeye yumo ndani. Yaani hili linakuwa ni ajabu kwetu sisi Waisraeli. Anaposema machoni petu, anakusudia na yeye na Waisraeli wote wanashangaa kuona gisi wanataka kunyang'anywa. Ndo maana yake hiyo. Ndo anawaambia hivi, hamkupata kusoma katika maandiko? Anawakumbusha wakati gani? Wakati wa sasa au wakati uliopita?
Uliopita kwamba mkusoma maandiko.
Ni wakati uliopita. Yesu anawarudisha wanafunzi wake huko, anajua wamejibu vizuri, lakini anawaambia hivi, hamkuwahi kusoma maandiko huko ya zamani? Maandiko ya zamani inasemaje? Jiwe walilolikataa, sio jiwe wanalolikataa kwa wakati wa Yesu.
Yeah.
Walilo, bimaana kabla ya Yesu kuna jiwe lililokataliwa.
Okay.
Na kwa nini anapewa sifa ya jiwe kwa huyu aliyekataliwa? Hiyo itakuwa ni habari zingine.
Okay.
Sawa? Ila kiufupi ni kwamba inaonekana kabla ya Yesu kuna yule ambaye alikuwa amekwisha kataliwa.
Sawa sawa.
Yesu anasema hamkupata kusoma maandiko huko ya zamani? Jiwe walilolikataa. Ina maana hawa hawa wenye kuwakataa kataa manabii, kuwakataa manabii, mojawapo katika wale waliokataliwa ni jiwe huko zamani lilikataliwa na hawa hawa wana wa Israeli. Yesu akateremka chini akasema, huyo huyo aliyekataliwa ndiye atakayekuwa jiwe kuu la pembeni. Pembeni bimaana ni pembeni ya Israeli, sio tena Israeli.
Okay.
Itakuwa ni jiwe kuu la pembeni, yani watakuwa ni watu wa pembeni yenu.
Ikiwa na maana kwamba ikiwa hao wamekataa, basi itabadilishwa sasa iende kwenye jiwe lingine tofauti.
Okay.
Sawa bwana eh?
Sawa.
Ehe. Sasa Yesu ndo anajibu sasa, ufalme unatoka kwenu. Kwenu wanani? Nyinyi wana wa Israeli mnaokuwa mnakataa manabii. Manabii hawa walikuja mkawakataa, manabii walikuja mkawakataa, manabii walikuja mkawakataa, na mimi mkanikataa. Sasa ufalme unatoka kwenu, unahama, unaenda kwenye taifa lingine. Kabla tujaenda kufafanua hapa taifa, shida yangu si kufafanua ili taifa ni taifa gani.
Ndiyo.
Shida yangu ni hapa, yeye amesema habari ya ufalme kutoka Israeli kwenda kwa taifa lingine ni ushetani.
Ndiyo, amesema hivyo.
Na kama sasa itakuwa ni ushetani, Yesu mwenyewe anathibitisha nilichokiongea. Ufalme unahama, unatoka Israeli unaenda kwa taifa lingine. Kabla tujajua hili taifa, lakini kitendo cha ufalme kuhama kipo, ni maandiko.
Okay.
Ikiwa ni ushetani, moja kwa moja atakuwa anamsema Yesu ni mshetani. Atakuwa tayari anamuingiza Yesu katika ushetani, kwa sababu Yesu mwenyewe anaonyesha ufalme ulihama.
Okay.
Kwa hiyo mtu unatakiwa mtu uzungumze kitu, usitaki tu kutia jazba ya imani. Utakosea katika mambo mengi eti kwa sababu ya kufunika imani yako. Sasa imani yako kama ni ya uongo, utasisitiza tu hiki kifanane tu na imani yako. Haiwezekani. Imani yako inaweza kuwa ya uongo, imani ya uzushi. Sasa unaona mtu anaongelea kitu kilichokuwa sahihi, wewe unapoona tu kinakwenda kinyume na imani yangu, unalazimisha kutaka kupinga ili tu ukitengenezee mazingira kifanane na imani yako. Sasa hii inakuwa ni msiba. Hilo ni katika jambo la kwanza ambalo walikuwa wakizungumzia, likanisikitikisha sana. Nikienda katika jambo la kufuata, akasema kwamba Waislamu hawaongozwi, Waislamu hawaongozwi ila wanaongozwa na shetani.
Ndiyo.
Hiyo tunalijibu ya kwanza. Ya pili ni kusema hivi, aliposema kwamba Waislamu wanaongozwa na shetani, kilinipa masikitiko sana.
Okay.
Yaani kudai tu hili la kusema ufalme unahama, picha aliyotuwekea sisi Waislamu. Ndio sababu nilikwambia Medad ana chuki na Waislamu, ana chuki dhidi ya Mtume Muhammad, hata kama yeye alikataa.
Okay.
Mimi sina chuki na Waislamu, sina chuki na Muhammad, isipokuwa mimi nina chuki na shetani kwa kuwatoa Waislamu kwenye nuru ya Yesu kuwapeleka kwa Muhammad. Mimi ndio niko na chuki na huyo shetani aliyowaongoza Waislamu hivyo. Akusema alisema.
Alisema.
Sasa kama alisema, ametumia aya gani kwamba Waislamu wanaongozwa na shetani kuwatoa kwa Yesu kuwapeleka kwa Muhammad? Hakuna. Ndio sababu nilikwambia ni jazba.
Okay.
Kinachompelekea Medad ni jaziba, hakuna kitu kingine. Ukitaka kumjua mtaalamu ni kila anachokiongea anatoa na ushahidi wake.
Okay.
Kila anachokiongea anatoa na ushahidi wake. Medad hiyo haiwezi. Nimehesabu tangu kipindi chenu, tangu mmeanza mpaka mnamaliza kipindi, ametoa aya 4.
Ndiyo. Okay.
Kitu cha lisali zima alitoa aya 4 tu.
Nitakuwa nilikata njiani. Zinaendelea. Atatoa zingine. Utafuatilia atatoa zingine.
Sasa ile yote yenye tangu kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha kufuata, aya alitoa 4 tu.
Kwa ile ambayo umefuatilia. Sawa.
Zingine alikuwa anazungumzia nilizoziongelea, lakini aya mpya alizozitoa yeye kama mwenye kudefend hizi zilikuwa ni 4 tu, zikiwa nyingi ni 5.
Sawa. Okay.
Nikasema ni msiba huu. Na japo ameongelea vitu vingi sana, vitu vingi sana vya kupachika pachika nini kutokana na imani yake.
Okay.
Sawa. Amesema tumeongozwa na shetani, lakini je, ushahidi wa kusema sisi kutoka kwa Yesu kwenda kwa Muhammad, bi maana tunaongozwa na shetani, kitu kama hicho ni kweli? Kaongea hivyo kwa sababu ya jazba ya imani yake.
Ndiyo. Okay.
Ni kitu kenye nitasema kwamba alitaka tu ni uchafuzi.
Okay.
Kwa sababu kama si uchafuzi angetoa uthibitisho. Waislamu wameongozwa na shetani, shetani anawatoa kwenye nuru, anawapeleka kwenye giza. Angetoa hayo maneno yaandikwe basi. Tusi tunamlaumu kila siku, mbona unasemaga hivi, unasema hivi, kusema kwamba wewe Uislamu unafanya hivi bila andiko. Si unaona kama uko na chuki na Uislamu? Itupumzikishe sisi, tunamwambia kama ana chuki na Uislamu, lakini anapowatukana tu neno hilo bila kutoa ushahidi, lazima sisi tuseme ana chuki.
Lakini naweza nikamtetea Medad kwa sababu kila anachoongea Medad nafikiri ni mtazamo wa Wakristo wote, sio Medad peke yake, kwamba mtu yote ambaye hayupo kwa Yesu, wala si Waislamu peke yao, mtu yote ambaye hayupo kwa Yesu, yani si mwanafunzi wa Yesu, si Mkristo, huyo yupo kwa shetani. Yani nasema hivi na kwa maandiko yale, kwa mfano ya Mathayo anasema ya huku kwa Yohana, Yesu baada ya kufufuka anasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Ambaye atakubali ataokolewa, atakayekataa tayari ameshahukumiwa, maana yake huyo tayari ni wa shetani. Na huo utasema Medad ana chuki, basi hapo itabidi waweke Wakristo wote, kwa sababu wote wanaamini ambaye hayupo kwa Yesu, ambaye si mwanafunzi wa Yesu leo hivi tunavyoongea, huyo yupo kwa shetani.
Sawa. Sasa tunaona hapo angekuwa amejumlisha hivyo, haitaonesha chuki.
Ndio. Okay.
Lakini analenga kabisa. Halengi wengine. Analenga Waislamu tu. Ingelikuwa alisema kama unavyosema wewe, itaonekana anajumlisha. Kwa kuwa ana chuki ya Waislamu.
Ndio.
Hana chuki na wengine, ana chuki na Waislamu. Ndio maana anawataja Waislamu tu.
Okay.
Unaona bana?
Ndio.
Anawataja Waislamu tu, anawatupia, anawatupia.
Hajataja wachawi.
Hajataja wachawi, watu waganga waganga kishirikina, hajataja sijui watu wa madini za ajabu ajabu, hataji, anataja Waislamu tu. Ndio sababu yeye asikatai mahubiri yake. Mahubiri yake dhidi ya Uislamu ni kwa sababu ana chuki. Hicho hawezi kukikwepa, ana chuki kubwa na Uislamu na ndicho kinachomponza. Na kule kuhubiri kwa kudhihirisha chuki dhidi ya Uislamu inampelekea anashindwa kujibu kilichoongelewa.
Sawa.
Anashindwa kuthibitisha anachokiongea. Uwezo huo hana. Kwa sababu gani? Maneno yake anatanguliza chuki dhidi ya Uislamu. Lakini mimi nitamsaidia, na kile nitakachomsaidia ni ushahidi kamili.
Sawa.
Mimi siwezi kuwa kama yeye kwa sababu yeye yuko chini sana. Hana vitabu, hazungumzi vitabu. Kuna neno aliongea, elimu sio mpaka vitabu, nitaigusa huku. Ndio kwa nilijua ndo huyu mwetuko tunaongea naye, ndo huyu.
Sawa.
Sasa simulizi, nataka utusomee Biblia. Tusomee katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo. Okay.
Tusomee kitabu cha Mathayo 24.
Mathayo 24.
Waislamu hawaongozwi na shetani.
Okay.
Ni chuki tu ametufanzia dhidi ya Uislamu.
Mathayo 24
Lakini nataka tuone wanaoongozwa na shetani ni kina nani.
Okay.
Soma Mathayo 24:21. Usome ukurasa wa 1538.
38. Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara kuu na miujiza.
Naam, rudi tena.
Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara na miujiza.
Twende kazi.
Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo. Lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Lakini wakati huo huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu. Hii tuliyosoma ni Biblia ya Mafunzo ya Uzima Tele, Biblia ya Mafunzo ya Uzima Tele, ufafanuzi katika ukurasa wa 1538, Mathayo 24.
Hiyo ni aya inathibitisha kabisa kwamba wenye kuongozwa si Waislamu. Yaani kututia si Waislamu ni chuki tu.
Na huo ni ufafanuzi wa mstari kutoka Mathayo 24 mstari wa 24.
Wa 21.
Okay.
Wale ndio wanaongozwa na mashetani, sio Waislamu. Sasa na yeye angetoa andiko ushahidi kama huo. Unaona mimi natoa ushahidi. Asisemi tu kinywa juu ya chuki dhidi ya Uislamu. Utawachukia Uislamu mpaka lini?
Okay.
Manabii wote walichukiwa hivyo hivyo. Hawafai, hawafai. Onesha sasa dalili ya hicho cha kusema hafai, hana.
Okay.
Lakini ni kutupa tu. Waislamu wanapachika, wanalazimisha, hivyo anavyoviongea havina ushahidi. Kutaka kujitengenezea mazingira ionekane kama anajua, watu wamuone, bana huyu anajua. Hakuna, ni jazba tu. Lakini wakikuja kufananisha ninachokiongea mimi kinakwenda na elimu, kwa sababu mimi sigusi akili yangu, nagusa uchambuzi kama vitabu vinavyoongea.
Okay.
Nikiwa mimi ni muongo, itakuwa ni vitabu vya maulama ni waongo.
Sawa.
Sawa kaka, eh? Katika lake la pili lingine akazungumza akasema hivi, mimi Medadi sina chuki na Waislamu, ila nina chuki na Sheikh na shetani kuwatoa kwenye nuru na kuwapeleka kwenye giza. Anakataa kabisa, hana chuki na Uislamu, ila chuki ana chuki na shetani, kwa sababu shetani anawatoa Uislamu kwenye nuru, anawapeleka kwenye giza.
Ndio.
Hebu tutizame kauli kama hiyo, tusomee hapa kitabu Dhiki Kuu ukurasa wa 19.
Sawa. Kitabu ni Dhiki Kuu Inakuja, Lakini Kuna Tumaini. Madondoo katika maandishi ya Ellen G. White, mkusanyaji ni Robert Olson.
Naam.
Ukurasa wa 19. Anasema katika ukurasa wa 19, kusema kweli ni nani hasa anayesimama nyuma ya Papa? Au sio?
Wapi hapo?
Ukurasa wa 19.
9 hapa.
Naam, tupe.
Yuko mmoja anayesondwa kidole katika unabii kuwa ni mtu wa kuasi. Yeye ni mwakilishi wa shetani.
Naam.
Hapa yupo mtu aliye msaidizi mkuu wa shetani, aliye tayari kutekeleza kazi ambazo shetani alianzisha kule mbinguni. Kazi ya kujaribu kuirekebisha sheria ya Mungu na ulimwengu wa Kikristo. Umezikubali juhudi zake kwa kumpokea mtoto huyu wa upapa, yaani sheria ya Jumapili.
Unaona sasa baba?
Okay.
Sawa? Hii ni dhehebu ya Waadventist.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kanisa ya siku ya saba.
Sawa sawa.
Si Waislamu hawa. Anawasota ni Wakristo.
Okay.
Kama atakuwa amewasota Wakristo, kuna wengine anawalenga.
Ndio.
Lakini sasa si Waislamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe wakati wa kuongea unakuwa kwanza na break. Nikisema hili, mbona kwa Wakristo kuna vitabu vinasema kama Wakristo wanaongozwa na shetani? Huyu mtu nikisema hivi atanijia aje? Angelikuwa anajiuliza kwanza kabla ya kuwashutumu Waislamu. Ile sifa unayoiwapa Waislamu iko kwa Wakristo. Ingelikuwa anasomaga vitabu, angekuwa anapupia. Unaona bana, angekuwa anapupia kusema ni washutumu Waislamu kwamba wao wanaongozwa na shetani. Mbona sisi kuna vitabu vinasema shetani anatuongoza? Angekuwa na break.
Okay.
Kwa hiyo ongelea kitu, ukweli wa kitu unachokijua, watu wapate kukufahamu. Sio kutupa matusi, kutupa ubaya, kutupa nini, uoneshe tu kabisa chuki ndio ionekane kile unachokiongea, ndio uonekane mwenye elimu, uko bingwa, hautafahamika na hautaeleweka. Sio unaona bana. Na japokuwa watu wanaweza wakakupenda wewe kwa kile unachokiongea, unathibitisha, itaonekana kweli unaongea kitu. Lakini kuongea tu juu ya jaziba, unatupa maneno mabovu, lakini hauna ushahidi, si dalili tosha kwamba wewe una chuki dhidi ya Uislamu. Sio hilo tu, soma hapa. Hii inaitwa Matukio ya Siku ya Mwisho. Soma ukurasa wa 120.
Matukio ya Siku za Mwisho, kitabu cha Ellen G. White.
Naam.
Okay. Ukurasa wa 120. Anasema katika ukurasa wa 120, tunakaribia. Okay. Kwanza title imeandikwa hapa, hila za shetani za siku za mwisho ndani ya vazi la Ukristo.
Naam.
Tunakaribia mwisho wa historia ya dunia na shetani anatenda kazi kwa bidii ambavyo hajawahi kufanya.
Naam.
Anajitahidi sana kutenda kama kiongozi na mkurugenzi wa ulimwengu wa Ukristo.
Naam.
Kwa juhudi zisizo za kawaida anafanya kwa njia ya miujiza na madanganyo yake. Shetani anawakilishwa kama simba aungurumaye azungukaye akitafuta mtu ammeze. Anatamani kujumuisha ulimwengu mzima katika umoja ili kufanikisha njama zake, huku akificha upotovu wake ndani ya vazi la Ukristo. Hujifanya kuwa na sifa za Mkristo na kujidai kuwa yeye ndiye Kristo mwenyewe.
Unaona bana, kazi za shetani zinafanyika ndani ya kanisa. Hata kama kuna yule na yule atakayejitoa, lakini kwa mujibu wa kitabu, kazi na shughuli za shetani zinafanyika katika Ukristo, katika ulimwengu wa Kikristo. Shetani anaongoza ni Wakristo, hata kama itadaiwa kwamba huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana, lakini kwa mujibu wa kitabu kazi zake zinafanyika katika jamii ya Wakristo. Asitutii sisi, anatuonea. Huko nasikia shekhe wangu anakuwa anatuonea. Vile vile katika kipengele chake cha kufuata akasema katika Matendo 4:12 hakuna uokovu ila kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Soma andiko hilo.
Matendo 4:12.
Yaani nilinukuu kila kale na kale. Kitu ambacho nimeona hiki amekosea basi nimekinukuu.
Sawa.
Naam.
Wala hakuna uokovu. Ni Matendo 4 mstari wa 12.
Wa 12.
Okay, naanzia hapa 10. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama akiwa mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Unaona huyo mzungumzaji wa maneno hayo Ni Petro.
Ni Petro. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nataka twende kiundani. Waislamu neno hilo wanalipinga.
Okay.
Hawalikubali.
Sawa sawa.
Sisi tunamwamini Yesu.
Ndio.
Sisi kama unavyotuona sisi hatuko wapinzani wa Yesu.
Okay.
Watu watuchukulie vizuri, watuelewe. Sisi hatuko wapinzani wa Yesu.
Ni watetezi wa Yesu.
Sisi ni watetezi wa Yesu na kupinga kile ambacho kimepachikwa kwa Yesu ambacho Yesu hajui. Ndio sisi kwenye tuko sisi.
Sawa sawa.
Hatuko tayari kukubali kitu ambacho kinazungumziwa kwa Yesu ambacho hakifai kizungumzwe kwa Yesu, wala Yesu hakijui. Haya, huu ni Petro. Na Petro kweli tunajua ni mwanafunzi wa Yesu. Ni mmoja katika wanafunzi wa Yesu, tena wanafunzi wakubwa.
Lakini kabla ya kuendelea, tunapinga hii ambayo Petro amekataa, na sio hili tu.
Okay.
Wakati mwingine Petro alikuwa akiropokwa. Kuna mengine Petro alikuwa akisema ambayo si ya kweli, hata wakati angali na Yesu. Sikiliza 9:41 kabla tujaenda kufafanua maneno hayo ya Petro.
9:41 kitabu gani?
Luka.
Luka 9:41.
Naam.
Sawa, mstari wa 41 anasema 41. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudisha babaye. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Nao walipokuwa wakistajabia mambo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Anzia pale 41.
41. Okay, sawa. Mstari basi nianzie tu 40.
Sawa.
Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Kilicho inaishia
Mlete mwanao hapa.
hapo. Anamwambia Petro na wengineo.
Okay.
Sawa bana, anamwambia Petro na wengineo.
Okay.
Anazungumza mambo haya, anawapa sifa ya mambo mawili. Enyi kizazi kisichokuwa na imani, ndio sifa ya kwanza.
Okay.
Ya pili, kilichopotoka. Maneno mawili hayo.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa. Ya kwanza anawaambia wanafunzi wake imani hawana, ndio maana walishindwa kufanya ile kazi ya kumtoa pepo.
Okay. Okay.
Ya pili, wamepotoka.
Okay.
Hivi nikikuuliza simulizi, we ni Mswahili, unaweza ukanitafsiria maana ya kupotoka?
Ndio. Kupotoka manake kuhama kutoka kwenye usahihi kwenda kwenye upotovu au uovu.
Sawa sawa. Sikiliza Habakuki.
Okay.
Habakuki 1:4.
Mstari wa 4 anasema Habakuki, kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani, kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki.
Naam.
Kwa sababu hiyo hukumu inayotolewa huwa imepotoshwa.
Unaona bana?
Okay.
Bimaana watu wabaya wanatoa hukumu ya uongo.
Okay.
Hiyo kusema hukumu ya uongo kinyume na hukumu ya Mungu, wanakuwa wanapotosha.
Okay.
Sawa kaka?
Sawa.
Sikiliza 5:10.
Nani?
Mithali.
Mithali 5:10.
Uanzie 2:10. 2:10 Mithali mpaka 15.
Mithali 2:10. Sawa. Mstari wa 10 unasema, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka.
Unaona bana, mpaka 15.
13 anasema watu waziachao njia za unyofu na kuziendea njia za giza, wafurahiao kutenda mabaya, wapendezwao na upotovu wa waovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao.
Unaona sasa bana.
Ndio.
Kwa hiyo kuongelea kitu ambacho Mungu hajui, kuongelea kitu ambacho Yesu hajui, kuongelea kitu ambacho manabii hawakijui, tayari hiyo ni upotoshaji.
Sawa sawa.
Sasa Yesu anawapa wanafunzi wake wakati yuko hapa ardhini, anawaambia mmepotoka.
Okay.
Ninacholenga silengi pale hamna imani. Ile imani itakuwa ni siku nyingine, hapo tutakazia hapo.
Sawa.
Lakini amewambia mmepotoka, ikiwa na maana kwamba kumbe wakati wa Yesu hata wanafunzi wake walikuwa wakipotoka wakati mwingine, walikuwa wakidanganyika wakati mwingine, walikuwa wakikosea wakati mwingine.
Sawa sawa. Okay.
Sawa bana. Kwa hiyo tunaposema kwamba Petro kakosea kwa jambo, tusipinge, kwa sababu hata wakati wa Yesu alikuwa amesahau wakati mwingine, alikuwa amekosea wakati mwingine, alikuwa anaongelea kitu ambacho sio. Kwa hiyo anapokosea mtume mmoja katika mitume wa Yesu, isikosewi kwa mtu wala asionekani mtu amesema uongo, kwa sababu hata wakati wa Yesu alikuwa amepotoka. Tunarudi 4:12.
Sawa sawa.
Petro amesema hakuna jina lingine tulilopewa hapa ulimwenguni liwapasalo walimwengu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
Kwa ndio.
Ndio nimesema hilo kapotoka.
Ndio.
Maneno hayo yanatoka mdomoni kwa Petro, lakini si kweli.
Sawa sawa.
Hilo ni jambo la kwanza kabla sijatoa maandiko. Petro amepotoka kama vile wakati wa Yesu alikuwa amepotoka katika mambo mengine. Hata hiyo anaweza akapotoka tu, na nitatoa thibitisho upotoshaji wake kwa neno hilo alilokuwa anazungumza.
Okay.
Hebu fungua Zaburi 79 mstari wa 9.
Zaburi ngapi? Zaburi 70. Sawa, 79 mstari wa 9 anasema, E Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utuokoe, utusamee dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Unaona bana, uokovu unakuja katika jina la Mwenyezi Mungu.
Sio jina la Yesu. Msikie Yesu naye 6:9 alisemaje?
6:9 Yohana. Mathayo 6:9. Sawa. Mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Unaona bana, ufalme uje, yani ufalme wa kuokoka kwa watu utujie kupitia jina lako.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo jina la Mwenyezi Mungu ndio inapatikana uokovu wa wanadamu.
Okay.
Hapana jina la Yesu. Hakuna wakati Yesu aliwahi kutamka akasema hivyo, hajawahi kutamka hata siku moja kwamba jina langu la Kristo ndio imepewa kwa ajili ya uokovu wa ulimwengu wote. Hajawahi kusema siku yoyote Yesu hivyo.
Okay.
Lakini kama Petro alisema alikosea, lakini alichokiongea Yesu ndio Mungu ndio uokovu wa wanadamu. Sasa ukisoma 28:20, sikiliza hiyo andiko.
Ndio. Kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 28:20. Sawa, mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Unaona bana?
Ndio.
Yesu anawaambia hivi, kile mtakachoongea. Rudia tena andiko hilo.
Sawa, mstari wa 19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bas, unasikia neno analolisema Yesu?
Ndio.
Muongee, mseme kile nilichokiongea.
Okay.
Hata Mtume Muhammad aliwafundisha maswahaba wake hivyo, kuongea kile ambacho alisema, msije mkampachikia kile ambacho hakusema.
Okay.
Ndio sababu nimekwambia Petro kaponyoka.
Sawa sawa.
Amepotosha kwa kuongelea kitu ambacho Yesu hakuongea. Yesu anasema jina la Mungu ndio uokovu wa wanadamu, yeye anasema jina la Yesu. Sasa ili kupata uthibitisho kama Petro anaweza kuwa alikosea katika hilo, nataka utusomee kitabu hiki.
Ndio. Okay.
Soma
Ukurasa wa ngapi?
ukurasa wa 179.
179. Sawa, 179.
179.
Tayari.
Soma hapo.
Hapa anasema kitabu kinaitwa Kutoa Sababu kwa Kutumia Maandiko. Je, ukurasa wa 179. Je, mashahidi wa Yehova hawajawahi kukosea katika mafundisho yao? Mashahidi wa Yehova hawadai kuwa manabii wanaoongozwa na Roho. Nyakati nyingine wao hukosea kama mitume wa Yesu Kristo.
Unaona bana?
Ndiyo.
Wanakuonyesha kwamba hata manabii wakati mwingine walikuwa wanakosea.
Ndiyo.
Unaona bana? Kama vile hata mitume wa Yesu, wakina Petro, wakina Mathayo, wakina Yohana walikuwa wakikosea.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wakikosea kwa nini? Kwa maneno.
Okay.
Ukosefu wao ni kule kuongelea kitu ambacho Yesu hakusema. Kwa hiyo Petro atakuwa amekosea kwa sababu aliongea kitu ambacho Yesu ameongea kingine, yeye anakuja kuongea kingine. Alafu la ajabu tusomee katika kitabu cha ukurasa wa kitabu cha Petro.
Ndiyo.
Utangulizi wa Petro katika kitabu cha Biblia ya Afrika.
Biblia ya Afrika.
Sikiliza wanavyokuwa wanaongea.
Utangulizi wa kitabu cha Petro.
Utangulizi wa kitabu cha Petro wa kwanza.
Sawa.
Kifungo cha kwanza.
Biblia ya Afrika, utangulizi wa Petro. Ingawa Petro mtume anatajwa kama mtuzi wa barua hii, maoni yamegawanyika sana kuhusu swali la nani aliyeandika hasa. Tafiti nyingi za siku za karibuni zinafanya kuwe na mashaka sana kama Petro alikuwa mtuzi wake, sababu kuu zikiwamo mtindo wake mzuri sana wa Kigiriki, teolojia inayolingana sana na ya Paulo, kiwango cha mndo wa kanisa. Okay.
Unaona bana? Kiwango chake kwanza, watu walikuwa na mashaka ya kujua mwandishi wa Petro ni nani.
Okay.
Sawa, kwa sababu Petro anaweza kuwa ni Petro, mwandishi akawa ni mwingine asiyejulikana, lakini yupo anajulikana mwandishi wake. Sasa hatuko huko. Kitabu kinasema hivi, alichokuwa anakiongelea Petro ni mfumo ule ule wa Paulo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa. Alichokuwa anakiongelea Petro ni mfumo ule ule wa Paulo. Manake maneno ya Petro amemuigia Paulo. Sasa soma katika kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahim, ukurasa wa 138. Sikiliza mtindo wa Petro wa Paulo ni mtindo gani? Kwa sababu tunapata Petro katika uongeaji wake amejifunza kwa Paulo, amechukua mfumo ule ule wa Paulo.
Ndiyo.
Sasa tizama mfumo wa Paulo ni mfumo gani, kisha tulinganisha aliposema Petro kwamba hakuna jina tulilopewa hapa chini ya jua liwapasalo watu kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Katoa kwa Paulo. Sikiliza andiko hilo katika kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahim.
Sawa.
Kifungo cha pili.
Kifungu cha pili.
Kitabu kinaitwa Ukuu na Utukufu wa Tukio la Pasaka, toleo la pili, na Reverend Dr. Josephat Celestine Muoza, SDS. Sawa, ukurasa wa 138. Anasema hivi karibuni msomi wa Talmudi Danieli Boyarin ametoa hoja kwamba teolojia ya Paulo inayohusu roho ina mizizi zaidi katika dini ya Kiyahudi kuliko inavyoaminika kwa kawaida.
Naam.
Katika kitabu chake Myahudi mwenye msimamo mkali Boyarin anatoa hoja kwamba Mtume Paulo alichanganya maisha ya Yesu na falsafa ya Kiyunani.
Rudia vizuri sana, usome hatua kwa hatua. Kuna elimu inayojificha hapo, watu wasikie, wasio wanaparamia kwenda kwenda tu. Kila kanaongelea wanaamini, kila kanaongelea kwenye Biblia wanaamini. Hapa ndio kupaka wokovu, hapa ndio kuna Mungu. Sikiliza chimbuko la maneno na mahubiri ya Paulo na elimu ya Paulo inakusanya vitu gani? Watu wamwamini na wanajua kama vitu wanavyokuwa wanaviongelea vinakusanya, vinachanganywa changanywa na nini. Soma vizuri hapo.
Hivi karibuni msomi wa Talmudi inayohusu roho msomi wa Talmudi Daniel Boyarin ametoa hoja kwamba teolojia ya Paulo Okay. Hivi karibuni msomi wa Talmudi Daniel Boyarin ametoa hoja kwamba teolojia ya Paulo inayohusu roho ina mizizi katika dini ya Kiyahudi kuliko inavyoaminika kwa kawaida.
Simamia hapo kidogo.
Okay.
Ina mizizi teolojia ya Paulo, elimu ya Paulo, fahamu za Paulo zina mizizi
Ndiyo. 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 Dini ya Kiyahudi kuliko inavyoaminika kwa kawaida.
katika dini ya Kiyahudi kuliko inavyoaminika kwa kawaida. Twende kazi.
Katika kitabu chake Myahudi mwenye msimamo mkali A Radical Jew, Boyarin anatoa hoja kwamba Mtume Paulo alichanganya maisha ya Yesu na falsafa ya Kiyunani, kufanya utafsiri wa Biblia ya Kiebrania akitumia hasa wazo la mwanafalsafa Myunani Plato juu ya mkizano kati ya uhalisia wa kiroho ambao ndio kweli na mada ngumu ambayo ni maruerue.
Moja hiyo. Unaona bana, alichanganya. Alichanganya nini? Alichanganya maneno na habari na tafsiri za Kiyunani. Ulisoma kifungo cha ngapi? Cha kwanza, cha pili?
Cha pili.
Cha pili.
Ndiyo.
Maanake alichanganya maneno ya Kiyunani. Alipochanganya maneno ya Kiyunani akachanganya na maneno ya watu, ndio inakuja kutokea anazungumzia habari na watu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akichanganya maneno ya Kiyunani. Sasa tutafute hiyo teolojia ya Kiyunani ambayo Paulo akizungumza, sawa, anakuwa anachanganya na teolojia ya Kiyunani. Tusomee kitabu hiki kinaitwa kitabu cha Historia ya Ukristo, ukurasa wa 7.
Kitabu kinaitwa Historia ya Ukristo, kitabu cha kwanza, kimeandikwa na Dean A. Peterson. Anasema, tujuavyo roho hii ya kuwaonyesha wenyeji ufadhili ikawa na mipaka yake. Nchi yoyote ilipoonyesha nia ya kugoma, majeshi ya Rumi yakaja kuishambulia bila huruma. Tangu zamani Wayahudi ndio watu wenye hali ya kutoridhika kutawaliwa na wengine. Roho hii ya uasi ilipochangamsha Wayahudi mnamo mwaka 70 baada ya Kristo, Warumi wakaja kwa nguvu hata Yerusalemu ikalazwa chini.
Naam.
Elimu ya Wayunani. Tangu nyakati za Iskanda karne ya 4 kabla ya Yesu, lugha ya Kiyunani ilienea katika nchi nyingi. Agano la Kale likatafsiriwa katika lugha hiyo mapema miaka 200 kabla ya Kristo. Kwa njia ya kitabu hiki, wafilosofia mbalimbali walifanya kuwaza zaidi juu ya Mungu mmoja.
Unaona sasa hapo? Twende rukia sasa hapa. Naam, hapa. Somee kifungo cha kwanza na kifungo cha pili. Kifungo cha tatu. Anzia hapo.
Sawa. Ukurasa wa 8 inasema, Wayahudi wanayo mengi katika historia yao juu ya kutawaliwa na nchi nyingine zenye nguvu kuliko Israeli yenyewe. Waashuru wa Babeli na Wajemi walikuwa wamekwisha kuteka Israeli iwe chini ya utawala wao. Iskanda Mkuu alifanya Palestina iwe chini ya ufalme wake wa Kiyunani mnamo karne ya 4 kabla ya Yesu. Wa Misri walipata zamu yao kutawala Israeli pia. Ndipo serikali ya Shamu iliwashinda wote na kutawala Israeli kwa roho isiyojali desturi na dini yao. Mfalme Antioko Epifani alinajisi hekalu la Yerusalemu kwa kuingiza ibada ya mungu wake Zeu ndani yake. Utawala huo wa ukaidi ukasababisha kugoma kwao Wayahudi chini ya jamaa itwayo Makabai. Kugoma kwao kukafaulu hata Wayahudi walijitawala kutoka mwaka 141 mpaka mwaka 63 kabla ya Kristo.
Mwaka wa 63 kabla ya Kristo ndipo Warumi walipotokea kuwa dola yenye nguvu kuliko zote, wakafanya Shamu na Uyahudi ziwe majimbo ya dola ya Rumi.
Inatosha.
Ndio.
Nakupa ushahidi huo kutaka kukuonesha kama filosofia ya Kiyunani ilikuwa ni filosofia kinyume na Mungu, ilikuwa ni ya kipagani.
Okay. Ndio.
Sawa kaka, eh?
Ndio.
Sasa soma na 40 na 41 kisha tuvuke hiki kipengele.
Sawa.
Ukurasa wa 40 41.
Kitabu ni hiki, Historia ya Ukristo.
Hicho hicho kifungo cha kwanza.
Hatari moja ilikuwa ule mkazo wa Kiyunani kwamba filosofia ndiyo njia ya kufikia kweli ya asili. Mara kwa mara Wakristo fulani walipokea wazo hilo kwa nguvu, hata imani iliyofunuliwa katika Kristo ilipata kufunikwa na tazama, ndani ya mikazo ya filosofia fulani. Tena Ukristo ulienea kwa nguvu zaidi penye dini na elimu za namna hii.
Naam.
Kwa hiyo imani ya Kikristo mara nyingi ilielezwa kwa kutumia maneno na mawazo ya filosofia ya Kiyunani.
Naam.
Katika kutenda hivi zote mbili, Ukristo na filosofia ziliambukizana kwa kiasi. Shida yake ni kwamba katika vizazi vilivyofuata wakatokea watu ambao waliona kwamba Ukristo hauna budi kuelezwa katika lugha na mawazo ya filosofia ya Kiyunani. Yaani waliona kwamba imani hiyo haiwezi kuelea bila kutumia chombo cha filosofia.
Unaona sasa kaka.
Okay.
Walikwambia kama Petro anapokuwa anazungumza, anazungumza maneno na mfumo aliyokuwa anazungumza Paulo.
Sawa sawa.
Tunapata mfumo anaozungumza Paulo ni mfumo wa Kiyunani. Akichanganya vitu vya kipagani, anachanganya vitu vya uongo, anavichanganya pamoja, ndio inakuja kutokea anaongea jambo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maneno ya Paulo alikuwa anachanganya vitu. Kuna fasi nyingine, soma na hapa, alafu tumalizie hii. Soma na hapa. Wana wa Ibrahim, ukurasa wa 139.
Sawa.
139, wana wa Ibrahim.
Hapo hapo.
100, hii nafikiri.
Nicho.
Ukuu na utukufu 139 hapa.
39. Sawa. Kitabu kinaitwa Ukuu na Utukufu wa Tukio la Pasaka, cha Reverend Dr. Josephat Celestini Muhoza. Anasema ukurasa wa 139. Boyarini anaweka mizizi ya kazi ya Paulo katika dini ya Kiyahudi yenye mtazamo wa Kigiriki. Ingawa anasisitiza kwamba Paulo alikuwa Myahudi kamili kabisa, lakini Boyarini anatoa hoja kwamba teolojia ya Paulo ilifanya Ukristo uvutie sana kwa watu wa mataifa.
Naam.
Hata hivyo, Boyarini pia anatoa kwamba marudio hayo ya mawazo ya Plato yaliyofanywa na Mtume Paulo pamoja na mafundisho ya Yesu na elimu kutoka kwa dini ya Kiyahudi ya Kifarisayo kuwa sehemu muhimu kwa kuibuka kwa Ukristo kama dini iliyo na misingi yake yenyewe, kwa sababu ilihalalisha dini ya Kiyahudi bila kutumia sheria za Kiyahudi.
Unaona bana? Yaani alichanganya vitu. Plato, mafundisho ya Plato, mafundisho ya Kiyunani, mafundisho sijui ya Kiyahudi, si ile ya Kiyahudi dini ya kweli, ndio ikatokea kwa Ukristo.
Sawa.
Ni mchanganyiko wa upagani ndugu yangu. Kiufupi ni kwamba Petro anapozungumza lile la kusema hakuna jina litupasalo, kakosea kwa hilo. Katika njia ya kwanza ya kukosea, Yesu hakusema hivyo. Yesu alisema jina ambalo linatokea uokovu wa ulimwengu wote ni jina la Mwenyezi Mungu, kama Yesu alivyosema, kama Daudi alivyosema. Kwa hiyo Yesu akamwambia muongee hili kama ninavyoongea, msiongezi kitu ambacho mimi sikuongea. Kwa hiyo Petro kakosea. Na Petro kukosea ni kwa sababu ameongea kwa mfumo wa Paulo.
Okay.
Na Paulo naye alichokuwa anaongea alikuwa anachanganya vitu, maneno ya kipagani, maneno ya Yesu, maneno ya Plato, maneno ya Wayunani, ndio inakuja kutokea Ukristo. Sasa na yeye akaigaiga hivyo, akaja kujikuta anakuwa anaongea vitu ambavyo havina usahihi wake. Nikiendelea katika jambo akasema
Ngoja mwalimu hapo hapo. Naangalia Paulo hapa, Petro hapa. Kwa nini anaweza kukubalika? Hii tulikuwa tunasoma 4 mstari wa 12 katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Kwa nini Wakristo wanaweza kumkubali kwamba haya maneno ameyatunga? Umetupa ushahidi mwingi sana kutoka vitabu hivi vya waandishi wengi, unaona wataalamu historia ya Ukristo na Biblia yenyewe, Yesu mwenyewe anaongea.
Na Biblia yenyewe.
Lakini nasoma tena huu mstari wa 12, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tukatoa kule ushahidi kwamba Yesu anasema anatakiwa atuokoe kwa jina la Baba. Lakini nakuja naangalia maneno ya Yesu mwenyewe. Je, Wakristo wanaweza kamuunga mkono hapa Petro kwa maneno haya aliyoongea kwamba hakuna neno lingine, hakuna jina lingine? Nakuja kusoma katika kitabu cha Yohana 10. Hii hapa mstari wa kwanza. Anasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi.
Wakati huo huo tena tukisoma huyu huyu Yohana, Yesu anasema kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Hapa Petro anakuja anasema hakuna jina lingine litakalotuokoa isipokuwa ni jina la Yesu. Naona kama ameelekeana na Yesu mwenyewe, yani kwa maana ile aliyoiongea, anasema Yesu anasema lazima tupitie kwake. Petro anasema lazima tupitie jina lake. Naona kama wameelekeana vile vile.
Hapana, vinatofautiana kabisa.
Okay.
Mimi sijasema kwamba Yesu kwa wakati wake hakukuwa ni mwokozi kwa watu.
Okay.
Nimekupa andiko kwamba manabii wote, kwa kila nabii kwa wakati wake ni mwokozi kwa watu wake.
Sawa sawa.
Sawa, ni mwokozi kwa watu wake. Lakini alichokiongea Petero na hiki anachokiongea Yesu tofauti. Yesu anasema yeye ni mlango wa kondoo. Maanake watu wakati ule wanatakiwa wapite kwake. Kupita kwake si ni kumsikiliza kwa yale anayoongea. Ukiyakubali ukayamini unapata uokovu.
Okay.
Lakini Petro yeye anagusa ni jina.
Okay. Lakini Yesu mwenyewe tena kwenye kitabu cha Mathayo ile ile ngapi tulikuwa tunaisoma? Okay, ile ambayo inasema yeye atakuwa nao mpaka ukamilifu wa dahari.
28:20.
28:20. 28 anasema na kuwafundisha kuyashika. Anasema basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani kwamba yeye Yesu japokuwa tunaona kama hayupo, lakini yupo pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Wakati huo huku Petro anaposema hakuna jina lingine linalookolewa bila jina la Yesu, Yesu anasema yeye ndiyo njia. Mwalimu, nakubali kwamba ndiyo ni njia kwa kipindi chake, lakini yeye anasema mpaka ukamilifu wa dahari.
Yaani unatofautisha vitu.
Ndiyo.
Hata ukamilifu wa dahari maana yake ni kuwepo.
Okay.
Sio jina, ni kuwepo.
Okay.
Ninachokiongelea jina la Yesu ndio uokovu wa walimwengu. Hicho kakosea.
Okay.
Sawa? Kakosea hapa. Jina la Mungu ndio uokovu wa walimwengu wote, ndio uokovu hata wa manabii.
Okay.
Sawa? Lakini Yesu kwa wakati wake alikuwa ni mwokozi. Ni mwokozi vipi? Ni mwokozi kwa kila anachowaambia na watu wanafuata, wanakitekeleza, watapata uokovu. Na kutekeleza kwenyewe ni nini? 6:9 Yesu anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Okay.
Na watu wakitukuza jina lako ndio ufalme wako utakuja, uokovu wako utakuja, mamlaka yako itakuja kwa kule kutukuza jina lako.
Sawa sawa.
Petro kakosea, akasema kama ni jina la Yesu. Yesu anasema ni jina la Mungu. Sasa hapo unaponipa niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, au ni maneno mengine ya kuwepo kwa Yesu na yana maana yake, lakini sio ile aliyokusudia Petro.
Sasa yani hapa
Petro alikusudia jina, hakukusudia kuwepo
sawa, nachozungumza kwamba yani kwamba wewe umekubali kwamba Yesu ndiye ni mwokozi, lakini kama manabii wengine, lakini ni kwa kipindi chake.
kama waokozi wengine.
Yeye anasema mafundisho yake yaendelee kufundishwa mpaka ukamilifu wa dahari.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio ulikuwa unakusudia nini?
Ninacholenga ni kwamba haitakiwi iwe kwa kipindi chake, ni mpaka ukamilifu wa dahari.
Maanake kukua ukamilifu wa dahari ni yale maneno yatabaki, kwa sababu maneno hayaishi.
Manake inatakiwa sasa hivi tuendelee kufundisha yale aliyofundisha Yesu. Yaani wanafunzi wa Yesu waendelee kufundisha yale aliyofundisha Yesu.
Hata sisi tunafundisha maneno ya Yesu kama vile maneno ya Musa mpaka leo yanafundishwa.
Oh.
Yesu alifundisha maneno ya Musa, na japo Musa ishagapita, aliendelea kufundisha Taurati.
Oh. Okay.
Ukisoma 23:23 Mathayo, Yesu anasema muendelee kufundisha maneno ya Taurati.
Sawa.
Huko unaona kaka yangu. Ehe, na mtume naye alipokuja muendelee kufundisha maneno ya Yesu. Sisi tunafundisha maneno ya Yesu.
Okay.
Kila nabii anafundishaga maneno ya nabii wa kabla yake. Kila nabii.
Okay.
Unaona bana, ni kutaka kukwambia kama maneno ya Mwenyezi Mungu yapo. Mtayavuruga, mtayakosea, mtavunja vitabu, lakini Mungu anajua yale maneno yapo na anayajua. Sasa ufunuo wa Mungu inakuwa inawataji, inarudilia. Nabii fulani aliongeaga hivi, nabii fulani aliongeaga hivi, nabii fulani aliongeaga hivi. Kwa hiyo yale maneno yapo, ndio niko nanyi hata ukamilifu wa dahari. Maanake maneno yangu yapo hata ukamilifu wa dahari. Ili upate kugundua kuwepo kwa maneno ya Yesu ambayo ni Injili, ni pale kwa 14:6-7, ambayo malaika anakuja anasema anakuja na Injili ya milele.
Ndio.
Ni injili gani? Ya kusema watu wote wamsujudie Mwenyezi Mungu, vichwa vyao chini.
Okay.
Kwa hiyo hayo maneno ni maneno ambayo yapo hai na yanalazimishwa watu waweze kuyatekeleza, watekeleze injili katika kuabudu vichwa vyao chini, yapo. Sasa tunapolenga hapo, Petro alisema jina, kakosea.
Pale sawa.
Lakini Yesu alionyesha uokovu unapitia kwenye jina la Mwenyezi Mungu.
Okay.
Unaona bana. Sasa manabii wanapofundisha hivyo, wewe ukapinga, tayari unakuwa wewe hauwezi ukapata ufunuo wa Mungu, hauwezi ukapata ufalme wa Mungu kwa sababu unawapinga manabii, nabii wa huyu wa wakati ule.
Nikienda katika jambo la kufuata.